Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natokea Chanika, natoka katika kituo cha mayatima Ali bin Abi Talib. Tunafurahi, tunashukuru, tumefurahi, tumecheza na tumefurahi. Mwenyezi Mungu awalipe badali insha Allah.
Tumetoka katika kituo cha Ali bin Abi, tumefurahi sana kucheza, kufurahi na watu wengine kama Sheikh Arif. Tukaomba watu wote mwige mfano huo. Jazakallah khair.
Nikiwa hapa mbele yenu leo katika kupokea au katika kuipokea sikukuu ya Eidul Adha, Idi ya kuchinja. Mbele yetu watu sasa hivi wanaelekea Makka kwa ajili ya hija, na sisi vile vile tuko safarini, mimi na Sheikh wa mkoa wa Mtwara, lakini tumesema hapana, kabla ya kwenda huko basi yale maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwamba tuifikie jamii chini kabisa huko walipo, ndio tumefanya tukio hili la kuwakusanya watoto wetu hao ambao hawana baba wala mama, wanaitwa watoto yatima. Watu wengi sana wanafanya sikukuu na watoto zao, wananunua nguo, wananunua tamtamu, wananunua chakula kizuri, lakini hawa watoto nani anawaangalia? Mimi na wewe, popote pale ulipo, tufikirie watoto kama hawa. Leo tumewaleta hawa watoto hapa katika kituo chetu hiki cha Khidmatul Umma, tunawasaidia au tunawapa nguo za sikukuu, lakini vile vile tutakula nao tamtamu hapa, keki ziko hapa, biskuti ziko hapa, lakini kuna vitu vingi vya kucheza cheza vile wanapenda watoto, vyote tunawagawia. Bembea watacheza hapa leo, lakini vile vile tukitoka hapa tutaenda katika madrasa mbili, moja ya watoto wa kike na moja ya watoto wa kiume ambao wao hawakufika hapa. Mtoto yatima ukimshika kichwa tu, zile nywele zote utakazoshika wewe kwa huruma, kila unywele unapata ujira. Sembuse umempa vitu namna hii, umemfurahisha namna hii, kheri kiasi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote yule atakayemwangalia mtoto yatima mmoja, nitakuwa naye peponi. Akanyosha vidole vyake viwili namna hii, nitakuwa naye peponi namna hii.
Hawa tuwaone kama ni mfano wa kuigwa. Hawa ni mfano wa kuigwa, tena wanaigwa katika jambo moja zuri la ajabu, ni kwamba wako katika habari ya watoto yatima. Na yatima kwa maana pana sana inasema hivi, sio tu yatima ni yule ambaye amekosa baba yake, lakini yatima ni yule baba yake anaye, mama yake anaye, lakini hawa watu hawajiwezi. Kwa hiyo watoto wale Khidmatul Umma wanapowachukua, alafu kwa jina la yatima wamefanya barabara kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru watu wa namna hii, na wengine tunawapa wito, mambo ya kufanya ni haya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Kama tunavyojua watu wana mahitaji mengi sana, lakini taasisi hii inaangalia mahitaji makuu mawili, ya kimwili na ya kiroho. Ya kimwili ndo vyakula kama hivi, watoto yatima. Kuna wakati mwezi wa Ramadhani hapa vyakula, iftari kwa wale ambao hawajiwezi. Ndugu zanguni, tunaomba sana wale wenye uwezo, wale ambao Allah kawapa, basi wajitahidi kuungana na sisi katika kheri kama hizi. Hawa watoto yatima leo tunawapa, lakini wako wengi Tanzania, wako wengi nje ya Tanzania wanahitaji. Sote tunajua namna gani watoto yatima wanavyoteseka, wanakaa katika vituo hivyo, wanakosa yale mapenzi ya wazazi.